Tumeacha zile asili zetu tulikuwa tukifanya, na tuone kwamba tumesukuma timu zetu kwa Premier League na tournament zetu, na tuingie kwa ligi, tusukume mpaka Premier League, watu watarudi tena kiwanjani. Lakini hati kama si hivyo, inazidi kushuka, na tunataka ya kwamba tuweze kuijenga wakati hapa tupo, tuweze kusaidia, tuone kwamba kila kitu kimekuwa sawa. Marifiri pia walikuwa wanatoka pwani, kina Saidali, kina marehemu Maulidi, wote hao walikuwa wanatoka pwani. Sasa nini, kina Baghazali, wote wanatoka pwani. Sasa marifiri haieleweki sawa, lakini wanajaribu. Hatujaona hati mmoja ameenda hati AFCON au hii Eastern Central kutoka Mombasa. Hii mipango yote inaweza kufanywa, shaona, kutoka tender age, wakifikia umri unaofaa FIFA, baada ya hapo tutakuwa tuko mbele. Kuna umuhimu wa kusomesha marifiri wetu, tuna umuhimu wa kusomesha watu wachezaji wetu, makochi wetu, ili mpira uweze kuendelea mbele. Lakini huwezi kufananisha zamani hati na sasa, ni kama mbingu na ardhi. Mshaona bwana, na wachezaji wapo, lakini wakishacheza tournament wakipaa ile pesa wakigawanya, kwisha, hakuna anayofuatisha. Asante.
Naam, shukran sana Coach Mohamed Kheri. Kwa hakika maneno uliyoyazungumza ni maneno mazito sana kwa mtu mwenye kuzingatia, maanake umenifanya yale maswali niliokuwa nikuulize umeyachanganya vizuri sana, kutoka kwenye matatizo ukaleta katika suluhisho ni lipi. Kila kitu kiko bayana, kiko wazi wazi. Kazi iliyobaki ni kwetu sisi wa pwani waamue tena kurudisha ile asili iliyokuweko, kwa sababu hili jambo la kuimarisha mitaa, unaona jambo la kimsingi umelitaja, kuimarisha mitaa. Hakikisheni kila mtaa muna nini, munasimamisha timu. Sasa ile mitaa ndio itavuta nini? Itavuta supporters na watu watapenda mpira na wachezaji vijana wadogo watajitokeza. Hilo moja. Pili, jambo la kuanzisha nurseries ndilo jambo la huku uzunguni tunaloliona sisi. Unapeleka watoto kuanzia miaka 8, miaka 9, watoto wanakwenda manake utakuta nyumba mama anamtayarishia mtoto wake zile kits za kwenda kucheza, anakuja kwa time uwanjani na mtoto wake anamweka pale, anakaa kando. Sasa hii ndio kujenga ile taifa la baadaye. Lakini kusema tukikaa na kulalamika burebure hakutosaidia kitu. Ni watu waamue kuingia viwanjani, washirikiane, ugomvi usuluhishwe, unanifahamu eh? Plus kuna kitu cha zaidi hapa mimi napenda niangazie coach, ni kwamba kwa hii teknolojia tulionayo sasa tunahitaji vijana katika, yani mtaa mmoja uwe kamili, umejikamilisha. Mtaa mmoja utoe timu, mtaa mmoja utoe coach, mtaa mmoja utoe mtangazaji. Unaona hii media ambayo iko sasa, YouTube na kila kitu hichi, kila mtaa lazima wahimizwe, atokeze kijana awe ni mtangazaji wa timu yake. Mimi tuseme natoka Timboni, timu yangu Congo Boys, kila Congo Boys ikicheza mimi naenda kutangaza. Ule utangazaji unajenga pia, unaona, unawapa motisha wale wachezaji. Kwa hivyo coach, kwa hakika mimi umenimaliza kabisa kwa comments zako ambazo ni nzuri na zenye faida kubwa, ingawa sisi tuko katika kutengeza historia ili watu wajue historia yao, kisha wajue kwamba wao wanahitajika kurudi nyuma huko. Coach, nataka swala moja, hebu nikumbushe ama tueleze hapa, baada ya kwamba ulipoichonga ile timu kali sana ya Mombasa Combine, wakachukua Kenyatta Cup 3 consecutive years, miaka 3 mfululizo, kulitokea vipi? Mbona ilivunjwa ile ligi isiendelee? Au ni kwa vile Coast ndio ilikuwa imechukua?
Mohamed, suala lako umelijibu mwenyewe. Sisi tulitaka iendelee na pia ndio ingeliweza, kwa vile tulikuwa na wachezaji wa vipaji wengi, tungeweza kuchukua hata mara 10. Lakini suala lako umelijibu mwenyewe. Manake tulikuwa na vipaji vya kila aina, hata vingine tulikuwa tunakopesha watu nje. Kama wakati huo Mahmud Abbas ambaye anajulikana kama Kenya moja alikuwa pia anachezea Nairobi, na wengineo kina Magogo magolkipa. Tulikuwa tuko na wachezaji wa kuzidi wa vipaji ambao tuna supply Kenya. Lakini sasa hata mimi sielewi, maanake tulikichukua mara ya kwanza, tukakichukua mara ya pili, tukakichukua mara ya tatu, kikavunjwa baada ya hapo. Kwa hivyo tuchukulie kilivunjwa, lakini kikija chengine na wakati tukiwa tunakuwa tumetayarisha timu zetu vizuri, tutavichukua hivyo vikombe tena. Pwani kuna talent.
Sasa coach, ili tuanze kwenda hatua baada ya hatua, kwa sababu huenda mazungumzo haya ndiyo yakajenga morali watu baada ya kukusikia Coach Kheri amezungumza maneno mazito kama haya, pengine ndio hatua zitaanza kuchukuliwa kuanzia sasa. Lakini suala langu linakuja hapa kidogo coach. Ulimwengu wa sasa sio ule tuliokuwa tukicheza zamani, ule ulimwengu wa Philip Tole, Coca-Cola moja na well play mazee. Huo ni msemo ambao tulikulia nao sisi. Sasa ili tuimarishe tena timu, na siku hizi sasa kila kitu ni financial, kila kitu ni pesa, ni pesa, hakuna tena ile ghera. Vipi tunaweza kuimarisha na hali ngumu ya kimaisha hii? Hebu tupe njia ambazo pengine tutumie hivi na hivi, au ni lazima kuingie pesa hapo?
Mchezo wa mpira ni ajira. Kila mchezaji wa mpira ana hamu ya kupata hiyo ajira. Pesa zitakuja alafu, lakini tukipata sponsorship pia ni mambo mazuri, lakini wazazi wenyewe wanajua mtoto wao akiweza kufaulu awe mchezaji mzuri na wakulipwa, wao pia watanufaika. Kwa hivyo huitishwi pesa, watakuja. Ni mipango, ni mipango. Tukiipanga hiyo mipango na waweze kuja, na wazazi pia watakuja kuangalia watoto wao, itawezekana. Lakini kama bado twalumbana, basi tulumbane na mpira nao watoto wetu wadidimie. Ni kweli mpira wapataka pesa, na kila mchezaji anajua mpira ni pesa, ni ajira. Mchezaji leo wa Premier League hapati chini ya shilingi 50,000 au 60,000. Wazuri zaidi wanafika 100,000. Kwa hivyo nani ambaye hataki kufikia hiyo target? Wana bidii, lakini hatuna mipangilio. Mipangilio ndiyo inaturegesha nyuma na malumbano. Na pia nataka kutoa mwito kwa hawa viongozi wetu kwamba mikutano wame sponsorship za siasa wako mbele, na huu mpira pia wawe mbele. Tujaribu kuona bwana, kaunti zetu zile pesa za michezo ziweze kutumiwa vizuri kwa kulipa marifari, timu zipunguziwe huo mzigo, na ikiwezekana kama timu inasafiri inaenda kama kutoka Mombasa enda Taveta, walipiwe ile hoteli. Lakini hii kushikana shikana saa ingine watu hawana pesa. Pia hii kaunti yetu, kila kaunti ina pesa yake. Kwa hivyo pia nayo ijitolee, ione kwamba matimu ya imewasaidia kwa zile pesa kuliko kufanya tournaments. Tournaments hazisaidii kitu. Tournaments zinaleta umaarufu tu wa siasa, nani amefanya hiyo tournament. Lakini tunataka ufadhili, na pia Tujaribu kuomba kwa haya mashirika ambayo yako kwenye hiyo mji au huo mtaa waweze kutusaidia, lakini wachezaji wenyewe wana lengo ya kuwa wachezaji wazuri wa kesho waweze kuajiriwa na mpira uwape ajira. Nimekuambia tena kwamba mchezaji wa Premier League sio chini ya shilingi 50,000. Kwa hivyo 50,000 ni pesa. Ukiwa mzuri zaidi ni laki, na ikiwa utaweza kuonekana na scouts huko mbele, mamilioni yatapatikana. Kwa hivyo wanajua hiyo, lakini tuache malumbano, lakini tuwafundishe makochi wetu waweze kufundisha vizuri, na pia tuweze kuchagua wao kwenye zile games ambazo wanacheza wale wazuri, tuweze kuwatia kambini na kuweza kuwapangia at least siku 2 kwa wiki au siku 3, waje watiwe ijabuni, waweze kuwa wachezaji bora, techniques zao ziwe sharpen, tactics wazielewe, physical wawe sawa, psychologically wawe prepared. Hapo tutakuwa sisi tuna bahati, wachezaji wetu naturally wana ball control. Kwa hivyo ni kuendeleza. Asante.
Naam, shukran sana Coach Mohamed Kheri, na nimefurahi sana kwa kutuangazia sehemu mbalimbali za umuhimu wa kurudisha ile hadhi ya mpira tuliokuwa nao, na ni kwamba talent bado ipo, na wewe kama coach na mtazamo wako unaangalia mbali zaidi, unajua kwamba hapa talent ipo, isipokuwa inataka kukuzwa na watu kujiepusha na malumbano yasiokuwa na mpango, kushindana na huku nje tayari tumelemewa, kisha na sisi wenyewe tunavunjana huku, kwa hivyo inakuwa hali si nzuri kwa hakika. Kwa hivyo tunashukuru kwa muda wako Coach Mohamed Kheri kwa siku kama ya leo kukupata wewe, na tunakushukuru mara elfu zaidi kwa sababu umekuja ukatuangazia mambo ambayo ni muhimu katika mujtamaa wetu huu na jinsi ya kuendelea mbele. Shukrani zetu zinakujia kwako na Mungu akubariki. Naam, kwa dakika 2 ama 3 naomba utufungie kikao chetu hichi kwa mawaidha ambayo tutayakumbuka daima na milele, haswa ikionekana kwamba sasa hivi nimeanza kama mfano huu wa kukusanya maoni ya wachezaji na mashabiki na kuchukua historia zao ili mujtamaa wetu upate kuona ile hali tuliyokuwa kwa sababu ukijua historia yako basi sio rahisi mtu kuja kukuchezea. Ukijua historia yako, ukijijua wewe mwenyewe ni nani, umetoka wapi, basi inakuwa ni rahisi kudumisha ile na kuiendeleza mbele. Kwa hivyo tafadhali tufungie kikao chetu kwa mawaidha yako mawili matatu.
Napenda kuongezea kwamba wewe unafanya kazi ya kipekee. Miaka yote hii hakuna mtu amekuja na idea kama hii. Na mimi nawaambia wale wachezaji wa zamani, nawaomba wakati ukiwapigia wape salamu zangu na uwaambie ya kwamba hii historia ni muhimu na wa cooperate waweze kukupa msaada wowote ambao unaendelea. Tunaangalia mbele kuona hicho kitabu na hakika kitakuwa ni cha kipekee. Na tena juhudi unayoifanya uko mbali na unaweza kupata kutupata. Kwa hivyo usife moyo, uwe na bidii hiyo hiyo, na inshallah kitabu kitakamilika na tutaweza kuipata history yoyote ya pwani. Na wakati wowote unanihitaji mimi niko tayari kuweza kufafanua jambo lolote ambalo litakuwa unalihitaji. Shukran sana pia wewe, shukran kabisa. Mungu akupe afya na akupe moyo wa kuweza kuendeleza. Ni kazi ngumu, Kazi ngumu sana. Na pia hizo notes zako usiwape watu, maanake mimi nilitunga kitabu kilipofika karibu 3/4, nikaja nikampa kochi mwingine akakichukua akakiiba, hata sikukipata tena. Weka hizi kumbukumbu zako mahali thabiti ambapo wewe mwenyewe ukizitaka waweza kuzitumia. Shukran sana Mohamed, nafikiri kama umemaliza uniruhusu, niko na shughuli nyingine niende. Asante.
Naam, tunasema shukran sana kwa kocha wetu Mohamed Kheri, na asante sana, asante sana zaidi kwa mchango wako wa kuliangazia suala zima la historia yetu, tulipotokea na tunapoelekea. Kwa hakika tumesoma mengi kutokana na maudhui yako haya ulivyoyajadili na wasia wako mzuri kwa kizazi kinachokuja. Kwa hakika twahitaji sana sisi mwongozo, kwa sababu bila ya kuwa na mwongozo mzuri basi inakuwa ni shida kwetu sisi kupata mwangaza. Kwa hivyo mwangaza uliotuachia tunatarajia sisi utakuwa kwanza ni wenye kudumu katika vifua vyetu, na imebakia kwetu sisi kutendea kazi mawaidha kama hayo uliotuachia. Na zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu akujazi kheri kwa mchango wako huu, tukitarajia tena ujiandae kutupa bado mengine mengi, kwa sababu hayo uliyotupa tunajua sisi ni sehemu ndogo sana ya yale uliyoyapitia. Kwa hivyo tunashukuru kwa muda huu na Mungu akubariki.